Mtazamaji, kama unavyoona basi tupo katika hivi vya Sabasaba katika maonyesho ya 45 ya kibiashara ya kimataifa. Sawa sawa, watu wanaendelea kuongezeka na siku ya leo ni tarehe 5 ndo siku rasmi ya ufunguzi wa maonyesho haya.
Naam.
Niko na mwenzangu hapa.
Ndani kwa uzuri kabisa, unapata chocolate
Ya, jina langu mimi naitwa Xavier Kapinga, lakini niko na mwenzangu hapa anaitwa Frank Benjamin kwa niaba ya Mwana Leonard Company Limited ambaye yuko nyuma ya kamera.
ukiwa unazunguruka unapata chocolate, mambo yanakuwa safi.
Basi tunakukaribisha sana katika kipindi cha siku hii ya leo, na sisi tunakuambia kwamba tupo ndani ya uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangia maonyesho haya yalipoanza, na tutakuwepo mpaka tarehe 13 ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi.
Karibuni, karibuni sana. Chocolate ziko hapa, bei rafiki, bei karibu na bure.
Hebu waambie kwa wale wadau ambao wapo ndani ya uwanja huu.
Unajipatia chocolate, unapeleka zawadi nyumbani, mambo yanakuwa ni mazuri.
Sawa sawa bana, katika wadau ambao wako ndani ya uwanja huu, basi unaweza pia kupata fursa ya kutangaza biashara zako kupitia kampuni ya Mwana Leonard Company Limited na kuweza kurushwa matangazo yako moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba pa
Wapendwa mabibi na mabwana ambao kwa namna moja nyingine ndio mnakuwa mnaanza kujenjea humu ndani, basi karibu hapa kwenye magazeti gazebo letu
Naam, nakukumbusha kwamba vipindi vyetu sisi
ya Dar es Salaam.
ili uweze kujipatia chocolate kwa uzuri kabisa, upeleke zawadi nyumbani.
vinaruka katika TV zote za ndani. Nikisema TV zote za ndani tunamaanisha kwamba TV zote ambazo zinapatikana kwenye ving'amuzi vyetu vya ndani, hususani zile TV ambazo ni free channel.
Chocolate ziko hapa, mama na mtoto. Chocolate
Basi
Ya.
unazipata hapa kwa bei rafiki kabisa, bei karibu na bure, kuanzia shilingi 100 tu chocolate
tukaribisha katika kipindi cha siku hii ya leo, uwe na sisi mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana.
Mjuze na mwenzako ambaye basi hajagundua kama maonyesho haya yana faida kwake.
unapata mpaka mkoko zima, boksi zima, wewe tu.
Tuone tukutangazie moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Sabasaba.
Naam, kwa sababu unawafikia watu wengi nje ya wale ambao wanakuwa wamefika katika uwanja huu, unaweza kuwafikia Watanzania wote ambao wako sehemu mbalimbali na ukawahudumia na ukawauzia bidhaa zako na wakapata huduma yako.
Karibuni sana hapa, jipatie chocolate. Bi mkubwa, karibu sana. Chocolate ziko hapa, bei rafiki sana. Mpe kijana kwa ajili labda ya mdomo pale akiwa anazunguka zunguruka.
Karibu sana.
Soko la Bidhaa Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya masoko ya mwaka 2015. Na lengo kuu la soko la bidhaa ni kuwakutanisha wauzaji na wanunuzi wa bidhaa katika mazingira ya kufanya biashara ya uwazi na katika hali ya ushindani kwa lengo tu la kupata bei yenye tija kwa wauzaji, lakini pia kuwawezesha wanunuzi kupata bidhaa zenye ubora na zilizohifadhiwa katika mazingira salama. Na faida ya soko la bidhaa, kwanza ina faida kwa wanunuzi, lakini pia kwa wauzaji. Na moja ya faida kwa wauzaji, moja ni kuwawezesha kupunguza gharama za kufanya biashara, lakini pili ni kuwawezesha kupata bei zenye ushindani, kwa sababu soko la bidhaa zinaleta wanunuzi wengi kwa wakati mmoja na wanashindana, kwa hiyo na kuwezesha kupatikana kwa bei nzuri. Tukija kwa upande wa wanunuzi, faida mojawapo ya wanunuzi inawapunguzia gharama za kufanya biashara kwa kuwa inaondoa wale wanunuzi wa kati ambao walizoea kwenda kuwanunulia huko vijijini. Kwa hiyo katika soko la bidhaa wanunuzi wananunua kwa kutumia mfumo wa kielektroniki ambapo wanaingia kwenye system na kushindana, na hatimaye mnunuzi ambaye anakuwa ameweka bei kubwa ndiye anayekuwa mshindi. Faida ya soko la bidhaa, tunasema kuna faida za aina nyingi. Kwanza kuna faida kwa wauzaji kwa maana ya wakulima, kuna faida kwa wanunuzi, lakini pia kuna faida kwa taifa kwa maana ya serikali. Tukianza na faida kwa wakulima, faida ya kwanza ni kuwawezesha kupata masoko yenye tija, kwa maana kwamba mfumo wa soko la bidhaa unaunganisha wanunuzi wengi kutoka katika ndani ya nchi na nje ya nchi, hivyo kupelekea ushindani kuwa mkubwa na mzuri ambao unasababisha kupatikana bei yenye tija. Lakini pili, malipo yanalipwa kwa wakati. Katika soko la bidhaa tunahakikisha tunawalipa wakulima kwa wakati, na kwa sasa hivi tunaenda katika mfumo wa T+1, T+2 kutegemeana na aina ya zao na wingi wa zao. Lakini faida ya tatu ni kupungua gharama ya kufanya biashara. Kwa maana kwamba wakulima katika mfumo wa soko la bidhaa wanakusanya mazao kwa wakati sehemu moja, hawana haja kusafiri kwenda huku wala huku kwa ajili ya kutafuta masoko. Sasa tukija kwa upande wa mnunuzi, faida mojawapo ya mnunuzi kwamba inampunguzia gharama za kufanya biashara. Lile swala la kuzunguka kutoka kijiji kwenda kijiji akitafuta mazao linakuwa limeondoka, kwa maana kwamba mnunuzi popote alipo kupitia kwenye kompyuta yake anaingia kwenye mfumo na kuona mazao yanayouzwa na kuweka bei yake. Lakini faida ya pili, inamsaidia kupata bidhaa zenye ubora. Katika mfumo wa soko la bidhaa tunashirikiana na wenzetu wa mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa maana kwamba mazao yanakuwa yametunzwa kwenye maghala na yamekaguliwa Tunahakikisha yana ubora ambao unakidhi viwango vile ambavyo wanunuzi wanavihitaji. Lakini faida ya tatu kwa mnunuzi, inamsaidia kuondokana na ule wizi ambao ulikuwa anaupata katika biashara holela, kwa maana ya kwamba mnunuzi alikuwa hapo zamani anatakiwa kuwa na wanunuzi wadogo wadogo ambao anawapatia fedha, wao wanaenda vijijini kwa ajili ya kumkusanyia mazao, na mwisho wa siku watu wengine sio waaminifu, wanakimbia na zile fedha. Lakini katika mfumo huu mnunuzi anakuwa na usalama wa fedha zake kwa kupitia soko la bidhaa. Sasa tukija kwa upande wa serikali, soko la bidhaa Tanzania linawezesha serikali kuwa na takwimu halisi za uzalishaji, lakini pia na upatikanaji wa bei inakuwa inajulikana kwamba zao fulani kwa sasa lina bei zake ziko hivi, tofauti na katika mifumo holela ambapo bei huwa hazijulikani. Kwa ufupi, hizo ndizo faida za soko la bidhaa Tanzania. Ninapenda kuwakaribisha watu wote katika viwanja vya Sabasaba, hususan katika banda la soko la bidhaa Tanzania ambalo linapatikana katika banda la Wizara ya Fedha. Kwa hiyo nakukaribisha sana unapotembelea viwanja vya Sabasaba, karibu katika banda la soko la bidhaa Tanzania upate kuwa na uelewa kuhusiana na hili soko la bidhaa Tanzania, lakini pia na kupata kujua kama una maswali, una ushauri, una maoni ambayo ungependa kutupatia, tunakukaribisha ili tuweze kulijenga kwa pamoja hili soko kwa manufaa ya wananchi, wakulima, wanunuzi na taifa kwa ujumla.